Leo kuna watu wanatumia sigara, na ukiangalia kwenye ile paketi ya sigara, wale walioitengeneza ile sigara wameandika maneno ya tahadhari. Tahadhari sio? Yani maneno ya onyo. Wewe mwenye kununua na kuvuta umeandikiwa pale, uvutaji wa sigara unadhuru afya yako. Sasa leo ushaandikiwa uvutaji wa sigara unadhuru afya yako, unajitia hamnazo, unajitoa akili, unakwenda unanunua sigara unavuta, hali ya kuwa sigara ile inakupelekea kwenye maangamivu. Maangamivu ya kwanza, unaharibu mapafu yako haya. Haya mapafu ambayo upo nayo, wakati unavuta sigara unakwenda kuyaharibu. Na ukitaka kuyajua hayo, wallahi simama na mtu ambaye anayevuta sigara katika upande wa swala, simama naye tu, imamu afike ghairi lmaghdubi alaihim wala dhallin, itikieni pamoja eh? Amin. Alafu usikilize ile harufu inayotoka kwenye mdomo wa yule mvutaji sigara. Harufu ile imepitia kinywani kwake tu, lakini harufu ile inatoka ndani ya tumbo lake. Maana yake vilivyomo ndani ya tumbo vinaharibika, ndio mpaka upelekea harufu kali kutoka mdomoni. Tumeelewana Kiswahili lakini hapa eh? Sigara ile inakwenda kuharibu maini pia. Lakini watu ukiwaeleza haya maneno wanaona kama ni stori za paukwa na pakawa, mpaka mtu yaje yamkute. Sasa baada ya kumkuta ndio anakumbuka shuka kumekucha, mbu washamuuma, baridi ishampiga. Asubuhi sasa ndo anaivuta ile shuka, wakati maradhi tayari ashayapata. Maana yake anakuja kujuta sasa, lau kama ningesikiliza yale maneno, uvutaji wa sigara unadhuru afya yako, leo afya yangu ingekuwa imeimarika, nisingekuwa kwenye mazingira haya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wala tulqu biaidikum ila tahaluka, na musijiingize kwa kutumia mikono yenu katika maangamivu. Mimi nimewahi kumshuhudia mtu ambaye shekhe kwa siku ana uwezo wa kuvuta sigara pakti hata mbili, na pakti zenyewe alikuwa akivuta ni sigara za Embassy, sijui kama siku hizi zipo Embassy, na alikuwa ni muadhini wa msikiti shekhe. Ilimpelekea mpaka kwenda kupigwa bomba. Kwa sababu gani? Tumbo limechafuka, viungo vimeharibika. Na mzee baada ya kufanyiwa jaribio hilo la kusafishwa hakuchukua muda, aliaga dunia. Hii yote ni kwa sababu gani? Ni kuto kuyafanyia kazi maneno ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala.